Hii issue ya Gavana Joho kutoka katika mamlaka yake Mombasa County imekuathiri vipi?
Yeah.
Unaweza mwambia nini Joho kama saizi anasikiza hii video?
Naweza mwambia tuna miss na Mwenyezi Mungu amlinde, azidi kumuongezea baraka. Yeah, na watoto wake huko nje tunaonekana tunafanya vizuri.
Lavish Hat TV ndo TV yako ya online kwa uhondo wa burudani na matukio ya kimziki.
Hi guys, I am Aisha Mwajumla aka Nimimi. Keep watching Lavish TV and keep subscribing. Kama hujafinya hiyo notification bell hapo, ipress so that every new thing that they put up, you're the first one to be notified and you're the first one to watch. Keep subscribing. Again, keep subscribing, subscribing and keep watching. Let's support one another.
All right.
How are you? Ni how are you? Ni Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa, na niko na Lavish Hat TV. CEO mwenyewe ama vipi mwanangu? Asante sana, nashukuru. Ipo sawa, sio?
Lavish Hat TV ndo TV yako ya online.
Dakika 5 2 za kumaliza.
Na huyu mwanangu unajua.
Tena umetoka hapa hapa area ama uko?
Usimaindi bro, sisi tuko manganga tu. All right, yule mshikaji ambaye niliwa promise nikamwambia nitamtafuta kama vipi leo Harari imetokezea na niko naye hapa. Mtambulisha maana yake mwamjua nyote.
They call me Happy C, yeah.
Alikuja leta dele lingine akatuambia sema. Leo nileta balaa Mombasa. Hajakaa vizuri akaleta mtoto Tausi. Hiyo Tausi nikamuuliza nao maswali yako ni jibu ya maana mpaka leo. Yaani mimi jamaa mimi namshangaa na Tausi. Hapa juzi kati akafanya ngoma na Susumila.
Yeah.
Lakini ile ngoma Susumila bro, mimi ni stress moja tu.
Yeah.
Katika ngoma zake zote, kwa nini uliamua kuchukua ile ngoma ukafanya nayo kazi na si remix, lakini ni ngoma ambayo uliandika jina lako?
Yeah. Okay, ni ngoma ambayo ni idea ambayo nilikuja nayo mimi.
Okay.
Nilisikia mimi nilivibe na ile beat, nikahisi ndio nataka nifanye kitu tofauti. Kwa sababu vitu vingi vishafanywa, sasa nahitaji kitu ambacho pia watu yani ni kitu ambacho kilikuwa kikubwa, lakini yani nahisi kama hakikutendewa haki. So nilisikia ile ngoma, nilikuwa napenda, mimi unajua napenda sana nyimbo za Susumila. So nikafikiria nikasema acha nifanye kitu na ile ya chorus, nipe beat. So nikaimba nyimbo nzima. Nikamtumia Susumila, bro unasikiaje ngoma? Akaniambia, hii kitu ni noma sana. Hii tuitoe. Nikamwambia basi sawa, wewe eka hiyo chorus. Niliimba mpaka chorus. Akaweka chorus yake pale. Basi ndio hivyo ngoma ikatoka, na nashukuru imefanya poa bro.
Yeah. Mimi nilishangaa nikashindwa kwani kumeendaje hapo, jamaa amemchotea Susumila ama aliona Susumila amfanya makosa yataka kumrekebisha ama ni vipi?
Imefanya poa.
Hiyo ilikuwa swali, lakini at least umenijibu, nimefurahi.
Yeah.
On the second point, hii issue ya Gavana Joho kutoka katika mamlaka yake Mombasa County imekuathiri vipi?
Yeah. Okay, mimi niweza sema tu yani nilitamani aendelee, lakini sasa unajua ni sheria kwa after 10 years lazima atoke. Yeah, so ni kitu ambacho pia yani nilikuwa napendelea sana endelee, sababu si kwa mimi peke yangu, lakini kwa industry ya music kuna sehemu alikuwa anaipeleka, kwa sababu ukiangalia hivi sio mimi peke yake ambaye amenisupport, ni amesupport watu wengi ambao hata nyinyi wengine hamwajui.
Kweli.
Amesupport wasanii ambao hawajasema amesapotiwa, lakini amewasupport wengi sana, yani namba kubwa ya wasanii wa Kenya, hata si Mombasa, wa Kenya wengi wamepata msaada kutoka kwa yule jamaa, na for real mimi namheshimu sana, much respect.
Yeah. Unaweza mwambia nini Joho kama saizi anasikiza hii video?
Naweza mwambia tuna miss na Mwenyezi Mungu amlinde, azidi kumuongezea baraka. Yeah, na watoto wake huko nje tunaonekana tunafanya vizuri.
Okay.
Yeah.
Kuna kasumba ambayo president wa entertainment Eric Omondi amekuwa akisema na imekuwa ikitembea sana katika social media za tuseme ulimwengu kwamba wasanii wa Mombasa tunapenda kulalamika.
Yeah. Yeah. Yeah.
Not Mombasa peke yake, alisema tu wasanii wa Kenya.
Yeah.
Tuko kukaa, hatujipush, lakini pia tunajichukulia sisi, yani hatutaki kujipatia ile hadhi ya kazi zetu tunazozifanya tuweze kulipwa vizuri.
Yeah. Yeah.
Hili swala hili wewe unalichukuliaje? Ambaye anasema anawafaitia 75% plus muziki zile za chezo zenu, tuachane na muziki ya Nigeria, tuachane na muziki ya Wabongo, lakini pia sisi kama vijana wa Mombasa ama vijana wa Kenya ambao tunafanya muziki pia tujitume that extra mile.
Yeah.
Unaibeba vipi leo wazo lake?
Okay, mimi siwezi kumlaumu, siwezi kumhukumu, na mimi kiupande wangu binafsi najiongelea binafsi sababu siwezi jua mtu mwingine ni vipi, lakini binafsi mimi silali, mimi natoa kazi, nafikiri nimetoa kazi back to back sana.
Yeah.
Najituma sana. So mimi kwa upande wangu mimi niko vizuri, najituma na najitafuta sana bro.
Okay. Tumekuja kumsupport sister yetu Brandy.
Yeah.
Labda uhusiano wako na Brandy umekaa vipi?
Brand ni rafiki yangu na yani ni dadangu, tunaongea vitu vingi sana, so nimekuja hapa kwa heshima yake na mheshimu sana.
Okay.
Yeah.
Ulipokuwa pale katika kikao kile ama katika kongamano lile la watu kukaa kuvibe na kuweza kumuona mtoto, Brand ametoa historia yake kwa kifupi kuhusiana na vile alivyopitia ile safari ya miezi 9.
Yeah. Yeah.
Katika ile safari wakati akiiongelea, niko so sure mambo mawili matatu yamekuingia katika nafsi ukakumbuka jambo.
Yeah.
Wakati akieleza ile story, nini ambacho umekumbuka pale pale ukakuta da, yenyewe hapo ameongea?
Ameongea maneno ya maana sana. Kwanza ile ya kuwa tukumbuke wazazi ni kitu muhimu sana, sababu unajua sisi tusingekuwepo hapa kama si mzazi. Unajua siku hizi hata wasichana wanatoa mimba nini, wafikiri ingekuwa kwa mfano mother alifanya abortion, usingekuwa kwenye dunia. So ni muhimu sana yani kumkumbuka mzazi wako, kumheshimu mzazi wako na kumwombea mzazi wako. Yeah.
Okay. Kuna yule kijana ambaye yuko pale nje anakuangalia, lakini pia yutamani kuwa kama Happy C.
Yeah.
Alipo Happy C saa hizi, tuseme amefurahi, ametosheka, na yule ambaye anamtazama awe kama yeye, unaweza mshauri nini?
Okay, mimi naweza sema ananitazama, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, niko sehemu ambayo siko juu sana, siko chini sana, niko sehemu ambayo yani nimefika, naamini naiona kabisa kuwa music kuna kitu inaweza ikaleta kwenye life. So mimi namwambia tu yule ambaye hajafikia level ambayo niko asikate tamaa, afanye bidii. Na kwa mimi mwenyewe mimi bado nafanya bidii, nahitaji yani kufika sehemu ambayo mimi mwenyewe kwenye ndoto yangu ile ambayo na yani natamani kuwa, bado niko kwenye mbio zangu najitafuta bado, na kazi nyingi zinakuja za PC ya kuonyesha ile kile kitu ambacho niko nacho. So kwa wale ambao hawajanifuatilia waende kunifuatilia pale, mimi napatikana kama Happy C Official kila sehemu, Instagram, YouTube, TikTok, kila pale ni Happy C Official.
Okay.
Yeah.
Juzi tumetoa pesa zetu sisi za Hustler Fund. Jamii ni Hustler Fund damu, na najua ni ODM damu.
Yeah.
Hata usiniambia kitu hapo kwa story.
Yeah. Yeah.
Ushachukua Hustler Fund?
Sijachukua.
Kwa nini Happy C?
Nikihitaji nitachukua.
Alright, thank you so much. Tumeshukuru bana, ni mshikaji, tumepiga naye story, tumejua anachokifanya, lakini pia ataka tuambie what's next, nini inakuja, kazi mpya lini, atuambie. Lakini pia najua alikuwa na show jana kama sikosei, ama ni leo ile show jana.
Show tarehe 11.
Monsoon.
Moonshine tarehe 11 Disemba hii itakuwa pale na perform na Nandy, itakuwa bonge la tamasha.
Okay.
Na nijitokezeni kwa wingi mzee. Alafu kiingilio ni jero tu.
Wallahi tena. Alafu waje umuone live akifanya mambo, atacheza ngoma ngapi zote ama?
Jero peke yake. Okay, ita determine na time na pia na crowd. So yani tuseme watu wategemee kitu kikubwa kwa PC, maana nitafanya performance ambayo sijawahi kuifanya.
Okay.
Yeah.
Alright, thank you so much bro. Sisi tumeshukuru sana kwa time yako. Na kama kawaida bro, one love, keep pushing, tunaona mzee fanya kazi fresh.
Pamoja. Sawa.
Na sisi ni miongoni mwa watu ambao tunafagilia kazi zako na wao sisi mara kwa mara tuko pale kusema at least tuna mwenzetu ambaye tunajua yuatuwakilisha.
Yeah.
Au sio?
Asante sana bro.
Pambana sana game, tukaze buti tu.
Mea bro, mea.
Hapo moja bro. Oi.
Lavish Hat TV ndo TV yako ya online kwa uhondo wa burudani na matukio ya kimziki. Sawa. Believe you guys you're going far kwa sababu nimeona mna experience na maswali mnayouliza, yani everything is perfect. Lavish Hat TV ndo TV yako ya online kwa uhondo wa burudani na matukio ya kimziki.
Yo, this is King Kaka and you're watching Lavish Hat TV. Keep it locked.
Hey, yo, what up, what up? It's your boy Khaligraph Jones, rapping the 254, straight out of the 1960. Right about now, you checking me out in the flesh. And you know who I'm rocking with, Lavish Hat TV. And this is the CEO right here, as you can see. So respect the OGs, respect Lavish Hat TV. Respect.